Tungeomba fursa tuonane na hawa wachezaji, tuwafahamishe kwa matokeo ambayo tumeyapata leo, Uganda kuwafunga Cape Verde
Hiyo fursa mtaipata. Njia ni nyeupe.
goli moja, jioni nyeupe. Tukipata draw, tukatafuta draw na Uganda nyumbani, tumepita. Sasa wasituangushe sisi. Tunawajua walituangusha safari ambayo walikuja kipindi kile pale walikuja na Rustenburg, COSAFA Cup, hawakufunga hata goli moja. Mimi nikasirika sana. Nikasirika hata goli moja hakupata. Michezo minne wamecheza.
Hii Taifa Stars mpya hii sasa.
Naelewa hilo hapo, nalielewa vizuri, lakini kuna ubovu kidogo.
Na
Wiki mbili zilizopita nilikuwepo Tanzania na nadhani akina Fatuma hapa walinialika Clouds.
ndio
Nilikuwepo Clouds na Kamsofe naye vile vile wiki moja iliyopita walimwalika vile vile Clouds wakina Kibwana pale na kina Edgar. Tulidiscuss hili swala kwa umoja. Kuna tatizo moja kubwa sana. Yaani ule bwana Samatta asipokuwepo katika timu, shida inakuwepo. Sasa kwa sasa hivi TFF wametuhakikishia, tumeongea nao pale pale boda, wametuhakikishia kwamba sasa hivi vijana wana hali ya juu. Wana hali ya juu kwamba wanategemea kwamba kwa umoja wao waliopo nao kwa sasa hivi, ama sio bwana, na imani waliokuwa nao sasa hivi tumeshikamana kwa kiasi kikubwa sana.
tutaweza.
Basi tunafurahi kwamba tutaweza na tunaomba tuwafahamishe kwamba sisi tuko hapa kwa sababu yao. Basi ndio la muhimu.
Kwanza unajua, nafikiri Mungu anapanga. Tunaipenda sana hii nchi.
Kweli.
Wakati tunacheza Dar es Salaam na Cape Verde,
Ndiyo. Ndiyo.
kijana wetu Shabani alikuwa hajaruhusiwa kutoka Spain na ikabidi ikaleta mgogoro na ilibidi tupeleke swala la FIFA kwamba kwa nini hamjamruhusu kijana wetu.
Ndiyo.
Sasa wakaogopa watapigwa faini, wakatubembeleza. Sasa huyu kijana amekuja, ndio yeye anacheza nafasi ile ile ya Mbwana Samatta. Kwa hata angekuja Chilunda ndio wanabadilishana ile. Sasa yuko hapa sasa.
Ndiyo.
Sio huyo tu, mwalimu wetu imebidi waongezee na wengine vijana wengine kuongeza nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wote wakina Kichuya sasa wameingia. Lakini wameingia wote wakaambia kitu cha kwanza nidhamu namba moja. Tulikuwa na tatizo moja la vijana mabega, ukisha
Nidhamu binafsi kama mchezaji.
kelele kidogo kisha sasa hivi hamna mchezo, hakuna kuwakilisha timu ya taifa kwa mazoea, ni kwa matokeo.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo tuna timu nzuri sana, na mimi nawahakikishia tutafanya vizuri.
Tunasonga mbele. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana mimi mwenyewe bwana mkubwa pale ameniambia tunatafuta nini hapa? Niende huko sasa, ndio najiandaa sasa hivi.
Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba niongeze kitu kimoja cha mwisho. Tulidiscuss swala moja hivi Clouds pale. Kuna vijana wengi wa Tanzania ambao wanacheza mpira nje wakiwa kama wazazi wao. Mfano mzuri sana ni Yusuf Poulsen. Aliomba kuchezea timu ya taifa ya Serengeti Stars wakati kwa Denmark.
Yeah.
TFF wakaleta figisu kidogo.
Hakuleta figisu.
Hilo ndio ni habari ambayo tulidiscuss, ambao walinipa mimi hapa information kama hizo hapo.
Ilikuwa tatizo la immigration
Tukagoogle tukaona kwamba kuna vijana zaidi ya 24 wako nje ya nchi.
Ndio.
Nadhani hilo hapo, kama wewe Mheshimiwa Waziri, naomba ulifuatilie. Hapa South Africa peke yake kuna vijana wengi sana. Kuna Hassan Sembi alishawahi kuitwa na nani kocha nani wa Stars kabla huyo hapa nani kabla ya Muniko. Alishawahi kuitwa. Alivyoitwa hakwenda kutokana kwamba Faruku alimkataza asiende, na mimi ndo ambaye nilipeleka kwa Faruku. Sasa hivi yuko Portugal. Wamemtia vibali vya South Africa bila sababu yoyote. Kwa sababu tu alikuwa hana agent. Alikuwa hana agent hapa.
Hapana, lakini sasa hivi mambo yamebadilika sana.
Sasa kwa vijana kama wale pale, naomba wewe kama Mheshimiwa Waziri, naomba ulifuatilie hilo suala kiundani. Vijana ambao wako mfano kama Marekani, wako Canada, wako Denmark, wako wapi, wafuatilie wale vijana. Wengi wao jinsi tulivyokuwa tumewafuatilia sisi hapa, umri wao ni kati ya miaka 18, miaka 17 mpaka 22. Wazazi wao Tanzania, lakini hawaitwi, au wakiomba kuitwa kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanaingiliana. Naliomba hilo swala lifuatiliwe.
Hapana, sio kweli. Sisi tumeshalifanyia kazi hilo. Wengi wana tatizo la sheria yetu sisi wenyewe ya uraia.
Uraia pacha.
Hiyo inatuletea matatizo. Ndio maana wenzetu kama Cape Verde, unajua wanaolea pacha nusu, yani yeye ni Cape Verde, yeye ni Brazil vile vile.
Wanafanikiwa, ni kweli.
Akitemwa timu ya taifa ya Brazil anarudi Cape Verde.
Mfano mzuri ni Ufaransa. Mfano mzuri ni Ufaransa. Angalia timu ya Ufaransa na